Simba naiaminia.
Wewe unaiaminia?
Michuano ya kimataifa, kwa hiyo mimi sina wasiwasi nayo.
Yes, kupata mechi mbili ni jambo bora kuliko wangekosa mechi kabisa. So Simba tunaiona sasa hivi itakuwa ni tofauti na ile ambayo ilicheza mechi ya mwisho ya kiushindani sababu ya muda wa maandalizi waliopata hapa.
Tumepata kipimo kizuri, kipimo sahihi. Sasa naweza nikawaambia wana Simba ya kwamba timu yao iko tayari kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Mechi mbili za kirafiki ambazo tumecheza ndani ya wiki hizi mbili dhidi ya Al Hilal na dhidi ya JKT Tanzania ni mechi ambazo zimetuonesha mwanga, zimetuonesha wapi tulipo kuelekea mechi yetu ya kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli na kutupa nafasi ya sisi kutesti mipango yetu kuelekea katika mchezo wetu wa kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli. Timu tunayo, ni ngumu kuahidi hivyo kwamba watakula kichapo kwa level yangu kama kiongozi na kwa nature ya football, lakini nachoweza kuahidi wana Simba kwamba tumejiandaa vizuri, tuko tayari kwa ajili ya mapambano na timu ya kwenda kupambana tunayo.
Wafanya watu vibaya sana katika ligi ya Tanzania hii. Na kuhakikishia
Unakuja mbele wajipange kaka.
Kuna watu tutawafanya vibaya mno, tutawapelekea Simba naiona Tobi, Simba naiona
Unaongea kwa hisia na Kipaka kwa hisia
tunakoelekea utaanza kusikia lawama sasa hivi TFF wote Simba.
Kweli.
Tunakoelekea ni kugumu mno. Nakwambia watu watateseka vibaya mno. Ubaya ubwela ikianza kufanya kazi.
Sasa hivi bado ubaya ubwela hajaanza.
Bado inaandaliwa. Bado inatengeneza ubaya. Ikishakamilika ile ubaya ubwela, mtu anakula magoli mengi na mateso. Unajua sasa hivi tunawafunga watu lakini hatuwatesi. Kwa hiyo utafika muda wa kuwafunga na kuwatesa. Ikishafika muda huo, hata wewe utawaonea huruma wapinzani.
Watateseka.
Watu watakunywa maji pale kama wapo motoni wanaungua huku wanakunywa maji.
Kwa hiyo sasa hivi ni nini?
Yaani sasa hivi kusema kweli, yani ndio tupo kwenye hatua za awali za kutengeneza ubaya ubwela.